Tuende kuangalia kwenye sajili ambazo zimefanyika mbalimbali. Tuanze na vijana ambao wanaburuza mkia Ken Gold kutokea pale Mbeya. Wao wamefanya sajili kubwa kwelikweli kuhakikisha kwamba wanakitengeneza vizuri kikosi chao ili mambo kwenda sambamba ama kwenda sawia, kuhakikisha tu kwamba wanabakia kwenye NBC Premier League kwa sababu wako chini ama wanaburuza mkia wakiwa na alama zao 6. Miongoni mwa wachezaji ambao wamewasajili ni pamoja na BM Double Three, kipindi hiko anaitwa pale Young Africans ni Bernard Morrison, Kevin Yondani, Mpunga, Ken Gold.
Naona umeanza na matajiri hawa kutokea pale Chunya Mbeya.
Nimeanza na matajiri. Naam.
Bosi amekasirika. Bwana Ken Gold mpaka sasa hivi sajili ambazo zimethibitishwa kukamilika mpaka dirisha dogo linafungwa ni wachezaji kwanza ni Sadala Kipangile, lakini pia Emmanuel Asante, Steven Dua, Kevin Yondan ambaye yupo pale kwa mkataba wa nusu mwaka kama miezi 6.
Naam.
Lakini pia yupo Komanje Bernard Morrison kama ambavyo umeainisha. Lakini pia kuna sajili ambazo zilikuwa zinasemwa semwa, lakini hata peji za rasmi bado hasijaona wakiwa wamezithibitisha, ila kuna majina matatu hapa naona kuna Abdalla Abduli, kuna Zakaria Habib pamoja na Fredrick Kalabunga. Sasa ikumbuke kwamba matajiri wa kutokea pale Chunya walikuwa wanahusishwa na Luis Jose Miquissone pamoja na Saido Ntibazonkiza.
Naam.
Sasa haya madili yote kwanza yamekufa kutokana na vipengele ambavyo wachezaji waliviweka, wameshindwa kukubaliana na club. Kwa mfano Jose Miquissone, kuna masuala ya kiusafiri. Yeye kama Lalbwari anafikiri kwamba walikuwa wamesema umbali wa kusafiri kuanzia takriban masaa 8 mpaka 10 asitaweza kusafiri kwa gari, na bidi nisafiri kwa ndege.
Lakini kuna taarifa ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba labda Miquissone ameshawasili Mbeya.
Yes, of course aliwasili Mbeya kwa tajiri kabisa na kila mtu aliamini dili linaenda kukamilika, kwa sababu mpaka inafikia hatua anatoka kule Msumbiji, anafika Mbeya, it means kila kitu kipo clear. Kwa maelezo ya awali walikuwa wameshakubaliana, lakini baadaye kwenye yale makubaliano binafsi baina ya club na mchezaji ndio kidogo kukawa
Ubani. Unajua hawa wachezaji, mchezaji akitoka katika klabu kubwa alafu anakuja kusajiliwa katika klabu ndogo, kuna misingi ambayo inabidi awekewe yeye akiwa kama ni icon katika timu ile. Unamchukua Saido Ntibazonkiza.
Ndio.
Yes, umri nao tayari umeshaenda. Ndio maana mimi mwenyewe nilikuwa nazungumza hapa, Saido hata ofa kitu chochote kile katika timu. Ukiachana na uzoefu wake, hata ofa kitu chochote kile. Labda kwa Luis Jose Miquissone ana kitu ambacho anaweza kukuofa. Walikuwa wanasema ni kibonge, lakini kwa picha ambazo nilizokaziona akiwa pale Ken Gold, maana nilimuona kabisa amevalia jezi za Ken Gold.
Kwenye airport ya pale Mbeya kule.
Naam.
Aliwepo pale. Sasa ni miongoni mwa vitu ambavyo kila mtu alikuwa anawishi ile ladha ya ligi kuu, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaona kwamba itakurejea Simba ile ama wachezaji ambao waliotoka katika vilabu vikubwa, ladha sasa inakuja huku sasa hivi.
Naam.
Vile kuangalia kuna Kevin Yondan, Bernard, Tadeo Lwanga naye pia alikuwa anazungumziwa.
Kulikuwa na tetesi za Tadeo Lwanga pia. Ndio.
Kwa walikuwa na bosi wa Chunya aliangalia kwamba sasa hivi inabidi niongeze wachezaji ambao wenye uzoefu ili waje kuisaidia timu kuipush kutoka chini, kwa sababu mwanzoni misingi aliyokuwa nao ni ya kusajili wachezaji wazawa. Wachezaji wazawa wao Mtibwa imemponza mpaka sasa hivi ujue Mtibwa na wachezaji watano wa kigeni. Usimwone anafanya vizuri kwenye nani, ligi daraja ya kwanza.
Yeah, championship.
Ameshatoka kwenye falsafa yake ya kutumia vijana.
Yes, ameshatoka. Kuna wale wachezaji wa kigeni ambao walikuwa wanaitumikia ligi kuu wapo kule. Wanaendeleza kile kitu. Kwa hiyo yeye mwenyewe nadhani tayari ameshajifunza. Kama ikiwa Mtibwa amejifunza, naye pia Ken Gold tayari ameshajifunza. Ligi aliliingia pupa, alizania hii.
Kevin Yondani anaweza kaenda kwa ofa kitu chochote pale Ken Gold.
Kevin Yondani hata kama ukamchukua leo hiyo ukamleta timu aina yoyote, ana kitu ambacho anaweza akakuofa, kitu kikubwa sana.
Lakini mimi naamini dili la Saido pamoja na Jose Luis Miquissone, kwanza nafikiri mmoja wameangalia hadhi zao wakiwa hapa Tanzania, alafu wanahitajika na timu ambayo kwanza inaburuza mkia, matokeo yake sio mazuri.
Yeah.
Kwa hiyo ni jambo kidogo ambalo litashusha ile thamani yao wakiwa hapa Tanzania. Nafikiri kitu pekee ambacho wamekiangalia ni hiko, lakini na yale maslahi binafsi baina yao na klabu Ndio vitu ambavyo vimewakwamisha kukamilika kwa madili hayo. Lakini klabu nyingine ambayo imefanya marekebisho makubwa bana, miamba ya pale Mwanza, Pamba.
Ndio.
Pamba umekuwa na maingizo mengi sana mpaka nikawa najiuliza hii timu sasa
Pamba Jiji.
Unajua, miongoni mwa timu ambazo ukiziweka katika dirisha kubwa na dirisha dogo iliyosajili wachezaji wengi ni Pamba.
Pamba ndio. Sasa majina ambayo mpaka sasa dirisha linafungwa yamethibitika kuwepo ndani ya Pamba ni golikipa Mohamed Kamara.
Mm. Mm.
Lakini kuna Francois Bakari, kuna Shazili Naimana, Zabona Mayombya, Sharifu Ibrahim, Habibu Kyombo, Amadi Majimengi, Deus Kaseke pamoja na Matthews Teges.
Mm. Uh-uh. Uh-uh.
Jina gani limekushtua?
Hivi Steven Sey naye yeah, dili lake lilifeli.
Steven Sey. Nafikiri yake ilifeli.
Oh.
Mimi nafikiri hao wachezaji hao ambao wamewasajili Pamba Jiji, wengi
Mm. Mm.
Ndio.
wao washacheza vilabu mbalimbali vya Tanzania hapa. Kama unazungumzia hapa, nimemsikia Zabona Mayombya
Mm. Mm.
Kuna maji mengi.
Maji mengi akina Deus Kaseke.
ambaye ashapita Namungo.
Lakini Deus Kaseke naye si alishaacha kucheza football.
Yeah.
Eh?
Alikuwa nje baada ya mkataba wake kumalizika.
Sasa unashangaa.
Ndani ya mwaka mzima yuko nje.
Yes, akawa nje.
Alafu unamsajili na timu unataka kuitoa chini.
Kwani Yanga hawajawahi kufanya hivyo?
Kumsajili.
Mchezaji ambaye alikuwa mchezaji huru msimu mzima hawajawahi kufanya hivyo?
Mm. Aliwaofa nini?
Mimi sijui. Namungo bana, mpaka siku ya jana majina ambayo yalikuwa tayari yamekamilika.
Naam.
Kwanza urejeo wa Derrick Mukombozi ambaye tayari ameshaanza kutumika, lakini kuna Najim Musa ambaye pia ameanza kutumika, lakini pia kuna mchezaji ambaye ametokea pale Dodoma kwa mkopo wa miezi 6 anaitwa Anderson Solomon.
Yeah. Yeah. Yeah.
Haya ndio majina ambayo nipo nayo mezani.
Yeah.
Kama kuna mengine tayari ameshajiunga na
Ladack Juma Chasambi. Hilo dili ni 100%.
taarifa rasmi kutoka kwenye zile peji za Namungo sijaona.
Oh, hawajaiweka lakini na
Labda tungefanya utaratibu wa kumtafuta CEO wa Namungo.
sio pia alithibitisha hapo. Sio pia alithibitisha kwamba Ladack Juma Chasambi, Chasambi tena ni Kalabaka. Swale Kalabaka.
Ndio maana nikawa nimeshangaa mbona hiyo taarifa sikuwa nayo.
Mbona mpya tena hiyo?
Kalabaka, Swale Kalabaka. Yes, ni official.
Okay.
Sio alithibitisha. Tulikuwa hapa hapa katika SportsZone.
Na kwa upande wa Azam bana wamefanya sajili mbili tu
Mm.
Naam.
za Zidane wa Bongo, bwana mdogo yule, pamoja na Zuzu.
Mm. Na Zozo.
Yes, lakini pia
Zidane wa Bongo yupi?
ni Kinda bwana mdogo ambaye yes.
Zidane Sereri namba 7 yule anacheza winga kwa machachari sana. Ni ball dancer. Unaweza kusema ni ball dancer.
Yes, ni mzuri sana.
Eh?
Lakini pia wakiwa wameachana na Yannick Bangala.
Mm. Na Frank Navarro pia.
Frank Navarro, yes, kuna
Mshambuliaji kutoka Colombia.
golikipa wao yule ambaye wamemtoa kwa mkopo, yupo pale KMC.
Unajua ile taarifa nimeiona leo.
Yes.
Yule golikipa yuko pale tangia msimu unaanza.
Yes, lakini alikuwa atumiki.
Alikuwa atumiki. Eh?
Sasa anaenda kutumika rasmi. Ukipita habari ambayo imeshtua wengi,
Mm.
Naam.
ni vijana kutokea pale Singida.
Black Stars.
Ase.
Kwani Singida lengo lao ni nini?
Hao wamezamilia. Wamezamilia.
Sijaelewa bado.
Hebu tuambie
Achilia mbali ubora wa kikosi chao, lakini bado kuna majina makubwa yameendelea kuingia. Kwanza ni usajili wa Serge Poku ambao umeshtua wengi sana.
Mm? Mm-mm. Wewe Poku.
Tayari confirmed.
Poku wa Al Hilal.
Al Hilal ASEC Mimosas.
Al Hilal na amepita Sekimimosa. Yupo pale.
Tuendelee.
Tutakutana naye kwenye NBC na itakuwa tamu sana.